Nimeacha staki tena maswali, unaenda wapi? Na ufanyaje? Na umwagilia moyo mziki kwa mbali, eti we sema nitakubali, unanitaka eti unanipenda, bado sijasikia. Unanitaka eti unanipenda, unanitaka eti unanipenda. Mtaimba tu. Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda, eti mwambie umepona, alokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda, ni zawadi ilo. Nawapenda sana, naitwa Rayvanny Vanny Boy Choi, CRDB Bank Ambassador.
Na karibu sana CRDB, chukua nafasi yako hapo.
Kuelekea kwenye kilele cha wananchi, natumaini tutajumuika wote pamoja kwa ajili ya burudani ya aina yake itakana Kaizer Chiefs kutoka South Africa. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwasalimia tu na kuwaalika katika siku ya kilele cha burudani cha wananchi. Asanteni sana.
Karibu sana, karibu sana.
Hebu kabla sijaia, ulisema wakati natoka hii nyimbo ulikuwa unasema?
Yaani nyimbo zinatoka hivi, nilikuwa nimekaa na mshikaji kwake.
Ndio.
Sasa sijui kuniambia ondoka, akawa anashindwa. Kwa kila jioni lazima akawa anaipiga hii nyimbo, kama una geto onyesha funguo. Nikawa mimi mtu mzima, kwa nikawa nimejiongeza, huyu ananipelekea ujumbe kwamba sina geto.
Uondoke. Yeah. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu na kupata nafasi hii kujumuika kwenye wiki ya wananchi na kushirikiana na benki yetu ya CRDB Benki. Kwetu sisi watu wa Singeli ambao tunafanya muziki huu wa Uswahilini, kwetu tunajisikia faraja kwa sababu tunapata hizi fursa, tunaweza kutambulika na kuweza kuonesha kipaji chetu. Kwa hiyo tuna enjoy sana. Kwa hiyo niseme kwangu kwa wananchi, hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kwenda kwenye wiki ya wananchi, na kama alivyosema Bwana Ally Kamwe kwamba kuna wasanii wanafanya singeli na kuna wasanii wa kimataifa. Mimi kazi yangu kuiwakilisha taifa na sasa hivi nipo kuiwakilisha wananchi Yanga Afrika. Kwa maana hiyo siku ya wananchi ni burudani tu. Na hii siku ya wananchi kwangu mimi niipeleke moja kwa moja kwa baba yangu ambaye mwaka jana, sasa hivi tunatimiza mwaka wa pili tumemzika. Mimi baba yangu alikuwa ni Yanga Afrika dam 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 dam, na sasa hivi amefariki. Kwa maana hiyo kupata haya mataji na kuendelea kufanya vizuri kwangu niseme naipeleka moja kwa moja huko alipokuwepo. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa tabasamu kwamba Yanga huku wanafanya vitu ambavyo alikuwa anavipenda siku zote. Kwa hiyo na mimi niwaambie tu wananchi kwamba hiyo siku nimeweza kuona show tofauti tofauti zinafanyika pale na kila mtu anajua show yangu. Kwa maana hiyo atakayekuwepo msanii ambaye siku hiyo yupo kwenye grupu hili la wasanii ajipange, bila hivyo sisi wenyewe tutatiana adabu pale. Yani tunataka kila mtu afanye show kwamba leo ni siku ya wananchi, kila mtu atumbuize kwa furaha na kwa vibe kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nimejipanga na niseme kabisa, we kama una geto mwanangu onyesha funguo, basi we kimbia, we kimbia bio bio, mwanangu umemwona chula kitenesi ndani ya dera, ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera, kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia shika. Alo we.
Ngoja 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 ngoja. Hiyo alo we nini hiyo?
Alafu sasa hivi naona tu hata watu wa Bongo Flava wanasikia lakini alo, mwingine wanashindwa kumalizia alo tena. Hiyo ni kama saini tu ambayo kama mwanzo tulianza we kabaria oi baba. Kwa hiyo kila siku tunapozidi kwenda tunafanya vitu vingine tofauti tofauti ili watu wasizidi kutusahau kwenye game.
Makofi mengi kwa Sholo Mwamba bwana.
Mchana, ndugu waandishi wa habari, wasanii na wana wote ambao mmejumuika na sisi. Bwana, kwanza mimi nashukuru kuzaliwa na kujikuta niko Dar es Salaam Young Africans.
Nawaza isingekuwa Dar es Salaam Young Africans ningekuwa timu gani? Kwa sababu hakuna timu nyingine ambayo ningeweza kuishabikia hapa nyumbani. So nafurahi pia kuwa miongoni mwa wasanii ambao wataburudisha kwenye siku kubwa kabisa ya kitaifa, siku ya Watanzania wote, kwa sababu sidhani kama kutakuwa na sikukuu nyingine kubwa kupita hiyo. Kwa hiyo mimi nashukuru kuwa miongoni mwa hao ambao wataburudisha siku hiyo. Sio mara ya kwanza kushiriki, lakini nafikiri hii inaenda kuwa kubwa kabisa, tofauti na zote ambazo nimezishiriki, kwa sababu ya mipango ambao nimeichunguza chunguza kwa Bwana Ally Kamwe na baadhi ya viongozi ambao wamenipa za chini chini. So nafikiri naenda kufanya kitu cha tofauti kabisa ambacho hakijawahi kufanywa kwenye jukwaa la siku ya wananchi. Nafikiri Bwana Ally Kamwe, mimi niko tayari siku hiyo.
Sawa, karibu sana.
Rais wa Manzese Madee. Madee ameanza na akajipa na jina kabisa. Lakini mwaka huu Rayvanny amerudi kwenye timu ya moyo wake, amesema hapana, nije niwape raha wananchi. Na Rayvanny mnajua show yake ndogo ni watu 300 kaingia nao. Ndogo kabisa watu 300. Hapo tunazungumza magari ya Billinass. Sawa.
Karibu.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa sababu leo wakati nakuja nilipata nafasi ya kuwasiliana na wewe na umenipokea vizuri sana, lakini sikujua kama unakuja kuniua kiasi hiki. But I'm happy, nafurahi sana. Kiukweli niwakaribishe waandishi wa habari, lakini pia na watu wengine ambao wamefika siku ya leo, nikiwa kama balozi wa CRDB Bank, sababu hapa nyumbani. Yeah. Kwa wananchi Yanga nawakaribisha kabisa katika benki namba 1 Tanzania, CRDB Bank. Lakini pia naongea kama msanii ambaye nitakuwa na perform siku ya tarehe 22, au sio bana? Maana kuna kutumbuiza na kuna kuperform, ni vitu viwili tofauti. Mimi sitaenda kutumbuiza, mimi nitaenda kuperform. Kwa nini kuperform? Kwa sababu perform ni neno la Kiingereza ambalo duniani kote wanalielewa. So show nitayoifanya pale, it's a global show ambayo hata ukiwa China unasema okay, huyu jamaa ana perform. So hicho ndio kitu ambacho nitakuwa nakifanya pale, na kiukweli siwezi kuahidi vitu vingi sababu maneno mengi huleta fitna. Tuombe tu Mungu tufike salama, tufanye miujiza. Yeah.
Unaondoka vipi?
Unataka uendelee na mambo ya jana bado?
Tupe kidogo, tupe kidogo, tupe kidogo.
Eh?
Tupe kidogo.
Nina vingi vya kukupa, sio kidogo. Nimeachwa sitaki tena maswali, eti naenda bichi kula upepo wa bahari, na umwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo aliko wazi mke atokubali. Tukutane.
Rayvanny. Vanny Boy Chui. Bwana lazima mziki usene ka kita na biti hapo. Shuhudia maajabu. Rayvanny bwana, pole.